Sema miujiza. Miujiza. Sema mara ya pili. Miujiza. Sema neno kwa nguvu zaidi. Miujiza. Nimewahi kuwa nafundisha miujiza mara kadhaa hapa kanisani, lakini nimeona leo nifundishe kwa namna nyingine. Kuna watu wanakereka sana wanaposikia neno muujiza, lakini hakuna Mungu pasipo miujiza. Na huwezi kumtenganisha Mungu na miujiza. Labda watu wengi wanakereka kwa sababu hawajui hata maana ya miujiza ni nini. Na pia hawajui malengo ya miujiza ni nini. Nimewahi kusikia watu wengine wanasema usiende makanisa ya miujiza. Sasa kama tukimtenganisha Mungu na miujiza, huyo Mungu mwenye nguvu hayuko tena. Nisikilizeni. Muujiza ni nini? Ni uwezo wa Mungu kufanya matendo makuu yanayojidhihirisha katika ishara na maajabu. Muujiza ni uwezo wa Mungu wa kufanya matendo makuu yanayojidhihirisha kupitia ishara na maajabu. Nafahamu huwa tunayataja yote matatu kwa pamoja, kwa maana ya kusema miujiza, ishara na maajabu ni sawa, lakini katika namna ya kufafanua au ufafanuzi, haya yote matatu yanaweza kutamkwa kama matatu, lakini kimsingi ni mawili. Katika mafafanuzi ni mawili, lakini tunaweza kuyaweka katika kundi moja. Ni mawili kwa kusema ni ishara na maajabu, ni moja kwa kusema yote haya mawili ni muujiza. Tunarudi kwenye tafsiri ya muujiza ni nini? Muujiza ni uwezo wa Mungu wa kutenda matendo makuu yanayodhihirishwa matendo hayo makuu kupitia ishara na maajabu. Lazima ujue hiyo kwanza kabla tujaenda mbali. Sasa neno lenyewe muujiza, neno kama muujiza katika umoja, yani a miracle, sio miujiza, haijatokea sana kwa Biblia. Leo unaweza kukuta tunazungumza miujiza, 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 utadhani kama limejaa Biblia nzima neno muujiza kama neno. Lakini neno kama muujiza, kwa kuangalia tafsiri ya King James ambayo imeitaja mara nyingi, King James imeitaja mara 10 tu neno muujiza. Unisikize vizuri, usije ukachanganya hapo. Neno muujiza, sema muujiza, sema a miracle. Imetajwa mara 10 tu, na mwanzoni kwa kutaja kwake imeanza kwenye kitabu cha Kutoka. Nazungumza kwa msingi wa kitabu cha, tafsiri ya Kiingereza ya King James. Neno muujiza limejitokeza mara ya kwanza katika kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 9. Ndipo tunaona neno a miracle. Paka kwenda vitabu vingine unapaka kufika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 22 ndio tunakuta neno jingine la mwisho miracle. Kwa hiyo jumla hapa yote ukijumlisha yako 10. Lakini neno miracles, yani miujiza kwa wingi, yenyewe imetajwa mara 27. Kwa hata ukijumlisha zote hii 10 miracle katika umoja na ukajumlisha neno miracles katika wingi, moja ni 10, nyingine ni 27. Jumla ni 37. So unaweza kuona Biblia haihitaji sana hili neno. Lakini pamoja na kwamba Biblia ilihitaji sana hili neno, lakini linaonekana lina nguvu, na neno hili linaonekana linasemwa mno. Muujiza, miujiza inasemwa sana. Sasa kitu gani kinafanya lisemwe mno? Nitakupa sababu. Sababu inayofanya lisemwe mno ni kwa sababu hilo neno liko katika language zingine ambayo sio muujiza. Neno hili liko mara 37 tu. Ukichukua lile neno muujiza ambalo ni 10, lakini nazungumza kwa mlengo wa kitabu cha King James. Ukichukua ile neno mara 27, yani miracles, ukijumlisha yote ya umoja na wingi yakawa 37, ni maneno machache sana kwa Biblia nzima. Sasa kwa nini neno ambalo limetamkwa mara 37 tu liwe so powerful? Watu waliseme sana. Kila mtu anasikia anahitaji muujiza. Mungu tenda muujiza. Sababu mojawapo kubwa kwa nini hili neno ni kubwa, lina uwezo mkubwa, linakubalika, linatumika sana, ni kwa sababu hili neno limejitaja katika Biblia kwa maneno mengine ambayo si moja kwa moja muujiza. Sasa maneno mengine yanayolitaja hili neno ni haya maneno mawili, ishara na maajabu. Kimsingi mtu anapozungumza ishara anazungumza miujiza, sio vitu viwili hivi. Japo katika kutaja kuna wakati mwingine wanavitaja vyote kama viko tofauti. Utakuta wanataja miujiza, ishara na maajabu. Hili lisikumislead kudhani ni vitu tofauti. Ni sawasawa, tutoe mfano ambao utaelewa vizuri. Ni sawasawa na kusema mwilini mwangu au mwili wangu. Mtu anaweza kusema kichwa na mwili wangu.
Hii haimaanishi kichwa sio mwili. Kwa kuyataja mawili haionyeshi tofauti. Nikisema kichwa na mwili, lakini ukisema mwili na kichwa kimo, lakini hapo unayataja tofauti ukitaka kuonyesha tu eneo. In fact huu sio mwili, ni lugha tu inatumika. Kuanzia hapa, huu sio mwili, ni kiwiliwili. Lakini katika language tu iliyozoeleka utasikia mwili, kichwa. So tunaposema miujiza, ishara na maajabu, haimaanishi viko vitatu, ni namna ya kutamka tu. Ila haya yote yanaitwa muujiza au miujiza, yote haya matatu. Isipokuwa tunaposema muujiza umegawanyika katika maeneo makuu mawili. Kuna miujiza ambayo ni ishara na kuna miujiza ambayo ni maajabu. Sasa kwa sababu collectively yakikusanywa ndio anafanya neno muujiza linakuwa kubwa, ndio maana linatamkwa sana. So usiutafute muujiza kwa kutafuta wapi pameandikwa muujiza, ila ndani ya maneno ishara, yani signs, kuna muujiza. Ndani ya maneno yanayotaja maajabu, yani wonders, kuna muujiza. Let me show you. Tuanze na neno ishara. Miujiza ambayo ni ishara. Miujiza ambayo ni ishara. Ishara ni nini? Ishara ni matendo makuu ya miujiza ambayo Mungu yafanya ili kuthibitisha neno lake. Kwa hiyo ishara kazi yake ni kuconfirm. Ishara kazi yake ni kuprove. Ishara kazi yake ni kuonyesha proof ya kile ulichokisema katika Mungu, ya kile Mungu alichokisema. So ishara inakuja kuthibitisha ahadi za Mungu. Ishara inakuja kuthibitisha unabii uliotamkwa. Ishara inakuja kuthibitisha injili iliyohubiriwa. So ishara ni matendo makuu ya miujiza ambayo yanakuja kuthibitisha neno la Mungu. Linaweza kuwa ni neno la Mungu ambalo Mungu ameahidi, neno la Mungu la injili, neno la Mungu la unabii. So neno linalokuja kuthibitishwa linazaa kitu kinachoitwa ishara. Angalia, wakamjia Mafarisayo. Wakamjia nani? Wakamjia Yesu. Wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu, wakamwambia awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Yesu alikuwa anahubiri na miongoni mwa maneno yake anasema anatoka kwa Baba.
Oh yes.
Yesu alikuwa anahubiri, miongoni mwa maneno yake anasema mimi na Baba tu moja.
Oh yes.
Yesu alikuwa anahubiri anasema nalikuweko kwa Baba, nitaenda kwa Baba tena.
Oh yes.
Wakamwambia okay, tuonyeshe ishara itokayo mbinguni. Kwa lugha nyingine, tuthibitishie unatoka mbinguni.
Oh yes.
So ishara kazi yake ni kuthibitisha. Kuthibitisha kivipi? Kama ni kweli. So Mungu, mtu anaposema sitaki muujiza, haelewi. Mungu hawezi kuishi bila muujiza. Tunapohubiri lazima aje kuthibitisha neno tunalolihubiri. Yale unayeamini usiamini kichwani tu. Yale unayeamini usiamini tu kwa sababu nimefundisha. Lazima kuna kitu kitokee. Watu wamenyamaza. Lazima kuna kitu kitokee. Nani angependa jambo litokee kwake? Piga kelele, nahitaji ishara. Na sio kosa. Biblia yenyewe inasema. Sasa watu hao walikuja kumtaka Yesu aonyeshe ishara. Japo walitaka wao kwa nia mbaya kumjaribu, akifikia atashindwa. Lakini ninachotaka kujifunza kwenye Mathayo 16 pale ni kwamba ishara ni kudhibitisha. Yeye alipowaambia anatoka mbinguni, alipowaambia ni mwana wa Mungu, wakamwambia tuthibitishie kwamba unatoka mbinguni. Sasa Marko 16 mstari 17 mpaka 18. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, watakunywa kitu cha kufisha hakitawadhuru, watakunywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Sasa hizi ishara Biblia inasema zitafuatana nao waaminio. Kwa nini ishara zinafuatana na waaminio? Kumbuka tumesoma Marko 16, lakini ukienda mbele Biblia inafafanua kwa nini hizo ishara unatakiwa uwe nazo. Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watafanyaje? Watakunywa, hata Biblia inasema kitu cha kufisha kitawadhuru, wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Biblia inasema ishara, imeziita ishara. Sasa hizi ishara kazi yake nini? Ukienda mstari wa 20 kwenye sura hiyo hiyo, Biblia inasema na nao wale waliotoka, ambao aliwaambia ishara hizo, nao wale waliotoka wakahubiri injili kote kote, Bwana akatenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kazi ya ishara nini? Kuthibitisha. So kuna muujiza unaotendeka ambao ni ishara.
Oh yes.
Muujiza nini? Ni uwezo wa Mungu wa kufanya au kutenda matendo makuu. Muujiza wote ni matendo makuu, lakini kuna muujiza unaoitwa ishara. Kazi ya huo muujiza au kazi ya matendo makuu ni kuthibitisha neno fulani. Namuomba Mungu aliye hai, maneno unaoambia watu juu ya Yesu, maneno unaoambia watu juu ya wokovu yaambatane na ishara. Bwana kujaza ishara, Bwana kujaza ishara katika jina la Yesu. Pokea. Unapoomba maishani mwako, mwambie Mungu, maneno yangu yasiyo maneno matupu, maneno yangu yasiyo maneno ya juu juu, yaambatane na ishara. Na angalia Isaya 44:26, nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kufanyiliza mashauri ya wajumbe wangu, niwaambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, naye miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali pale palipobomoka. Pointi yangu ni pale juu, nithibitishaye neno la mtumishi wangu. Kitendo cha kuthibitisha ni nini? So mtumishi anahitaji nini? Mtumishi anahitaji nini? Wewe ni mtumishi wa Mungu, unamtumikia Mungu. Mungu alithibitisha neno lako. Haujajua unachokiombea, inua mikono nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, namwombea mtu aliyeko hapa na anayenitazama. Kuna watu wanawaambia habari za Yesu, kuna watu wanawaambia habari za wokovu, lakini pengine maneno yake ni matupu. Watu hawezi kumwamini, watu hawezi kumfuata, watu hawezi kukubali. Mjaze ishara, akiweka mikono watu wapone. Mjaze ishara, akinena pepo akimbie. Pokea uwezo wa ishara. Shout, I receive it. Unataka kujaa ishara? So pray for it. So kusema ishara. Biblia inasema kila aminie, ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Waaminio wanapokuwa wamefanyaje? Biblia inasema walikotoka kwenda kuhubiri kote kote. Unapotoka, mtu yote mwenye kiu ya kusambaza neno la Mungu, Mungu amwache peke yake. Alithibitisha neno kwa ishara. Hata kama unahubiri kwa wazazi wako, hata kama unahubiri kwa watu wazito, hata kama unahubiri ofisini, hata kama unanena mtaani, ukiwa hivi hivi hawatakuamini, hawatamfuata Yesu. Nazungumza tena, jazwa ishara, jazwa ishara, ujae ishara, ujae ishara. Kazi ya ishara ni nini? Kuthibitisha. Inawezekana ni neno la Mungu ambalo ameahidi watu wake, inawezekana neno la Mungu la Injili, inawezekana neno la Mungu alilotoa unabii, lazima liambatane na ishara. Na ndio maana unaona watu wote ambao Mungu amewapa uwezo hata kutoa unabii, kuna kitu kinaambatana na ile neno la unabii ili mtu aseme this is God. Yesu Kristo alitokea akawaambia yeye ni mwana wa Mungu, watu wakakataa. Kumbuka Mafarisayo walimfuata katika Mathayo 16, wakatuambia kama wewe ni mwana wa Mungu, tuonyeshe ishara ya kwamba atoka mbinguni. Tuonyeshe ishara itokayo mbinguni. Unajua walidhani labda atatoka na kipande cha dhahabu cha mbinguni. Neno ishara kutoka mbinguni, walifikiri labda atakuja na kitu chochote cha kutoka mbinguni, yani amekuja nacho amekichomoa kule. Na Yesu hakuambia ishara yote. Lakini siku Yesu akiwa msalabani, wale wale waliomshtaki hao hao ambao walienda kumuuliza ndio walimshtaki hao hao. Yesu akiwa msalabani, kuna matendo yalitokea. Wakaiona ishara juu mbinguni, wakaona jua limezima, pakawa na giza pale, wakaona mambo makubwa, tetemeko likatokea, jua likakosa nuru, pazia la hekalu likapasuka. Askari mmoja akasema, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa nini alikiri vile? Aliona ishara, aliona mbingu zimechangamka, mbingu zikathibitisha huyu ni mwana wa Mungu. Mungu akuthibitisha na wewe. Au nielewe? Mungu akuthibitisha na wewe. Mungu akuthibitisha na wewe. Wamekusema sana, wewe umeokoka, wewe ni mwana wa Mungu kweli, wewe ni mhubiri wa kweli. Listen, usiseme sana. Bwana akupe ishara, ishara. Bwana akupe ishara. Nimekuja asubuhi ujayo miujiza, miujiza. Leo ni siku ya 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 miujiza. Mungu akamwambia Musa, nenda kwa Farao na nitakupa ishara mbele yake. Akikataa ishara ya kwanza, tenda ishara ya pili. Akikataa ya pili, tenda ya tatu. Itafika mahali atakubali ishara. Na wewe usione ishara moja, tena nyingine. Unajua ishara inakufanya hata ujiamini. Naongea na watu, ishara inakufanya hata ujiamini.
Yaani ishara inakufanya uwe na hamu pia kuhubiri tena na tena. Wewe unahubiri maneno matupu tu. Maneno hakuna kitu kinachotokea. So Biblia inasema katika Isaya, mimi ni Mungu nithibitishaye neno la watumishi wangu. Musa alitembea na ishara. Joshua alitembea na ishara. Petro alitembea na ishara. Paulo alitembea na ishara. Wakina Filipo alitembea na ishara. Mtu mmoja tu mhubiri sana ishara ni wewe, si umetokea wapi? Na kwa sababu ya watumishi wengi kuishiwa matendo haya, tayari wanaanza kuhubiri injili mfu kwamba msiende kwenye miujiza. Mungu hawezi kutenganisha na ishara, kwa sababu ishara kuja kudhibitisha, na wala hatuendi makanisani kwa sababu ya ishara. No, tunaenda kumwabudu Mungu. Ila Mungu ndani ya kumwabudu huwezi kumtenga na package ya miracles. Nyosha mkono sema, Mungu nifanye kuwa mtu wa ishara. Sema kwa sauti, nifanye kuwa mtu wa ishara. Sikusikii, niwe mtu wa ishara. Siri nisifiwe. Lakini Mungu, ili matendo yako yadhihirike, yadhibitike kwa watu, yadhihirishe ukuu wako na watu wakufuate wewe, sio mimi bali wewe ambaye nahubiri jina lako. Pia kelele amen. Now tumemaliza kufundisha au nimemaliza kukufundisha juu ya ishara. Now tunakuja kuangalia miujiza ambayo ni maajabu. Kumbuka neno muujiza tu ni uwezo wa Mungu wa kufanya matendo makuu, muujiza. Lakini kuna miujiza ambayo inakuja kama ishara, yani a sign. Lakini kuna muujiza inayokuja kama maajabu. Nafundisha kama nafundisha watoto wadogo, kuna watu wengine ndio mara kwanza wanasikia mambo ili na nyie muelewe. But I understand watu wanaelewa. So miujiza inajidhihirisha katika namba 2, neno gani?
Maajabu.
Maajabu. Miujiza ikija kama maajabu inakuja kama nini? Maajabu ni matendo makuu ya Mungu ambayo yanakuja kuwafanya watu washangae au wapigwe butwa kisha wamuogope Mungu. Ndio lengo. Maajabu ni nini? Maajabu ni matendo makuu ya miujiza yanayokuja kuwafanya watu washangae au wapigwe butwa, lakini kwa lengo wamuogope Mungu na kumtii Mungu. So hii maajabu yanakuja tu kumfanya mtu aogope, ashik, kwa lengo la kumwogopa. Kwa hiyo maajabu yanakuja kuweka adabu. Ishara na maajabu tofauti yake ni ndogo tu. Ishara ni kuconfirm, maajabu ni kumfanya mtu aogope. Do you know kuna watu wanaweza kuconfirm kwamba una Mungu lakini wasimuogope Mungu wako? Unaweza kutenda ishara watu wakajua ya yule jamaa ana Mungu, wakaishia tu pale. Listen to me. Kazi ya ishara kama nilivyokufundisha awali ni kuthibitisha neno la Mungu. Na kazi ya ishara ni kuaminisha kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Pia sema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. So ishara zinakuja kuthibitisha muamini. So ishara ikitokea utasikia watu wanasema, ha, huyu ana Mungu. Kwa kilema huyu kutembea, huyu jamaa ana Mungu. Kwa mgonjwa huyu taabani ameinuka, huyu jamaa ana Mungu. Mungu anamtumia mtu. Na mwisho wa ishara watu wanasema Mungu ni mkuu. Kweli Mungu ana nguvu. Lakini watu wanaweza kusema maneno yote hayo wakabaki tu kushangilia. Na ndio maana watu wengi wanapokea miujiza mingi wanabaki kushangilia, lakini hawamhofu Mungu. Sasa watu wanapokuwa hawajamhofu Mungu, hawajamuogopa, kwa sababu niongeze kitu fulani, matendo ya miujiza yanayoleta maajabu yanalenga watu kumwogopa Mungu na kutubu. Mtu anaweza kuthibitisha kwamba Mungu yupo kwa ishara, akaishia pale, acha kabisa we. Especially makanisani watu wanasimuliana miujiza iliyotokea. Uliona ile kile alivyotembea, wanaishia pale. If muujiza au ishara haikufikishi mahali pa toba, unahitaji kipengele kinaitwa maajabu. Sasa maajabu ni ya nini? Maajabu nimesema ni matendo makuu ya miujiza yanayokuja kumfanya mtu astaajabu, kumfanya mtu afike eneo la kumwogopa Mungu, lakini zaidi aingie kwenye toba. Tusipoenda kipengele cha kuwafanya watu waingie kwenye toba, watabaki kuja hata kwenye mkutano wa injili kushangaa miujiza tu, lakini sio watu waone miujiza, wafike level ya kuogopa, Mungu anaweza hili. Sasa Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 10, hii story mnaifahamu, ambapo Petro na Yohana walienda kusali, wakamkuta mtu aliyekuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Maandiko yanasema huyu kiwete alikuwa ameketi kwenye mlango wa hekalu. Huu mlango ulikuwa unaitwa Mzuri, sio mlango mzuri. Jina la huu mlango ulikuwa unaitwa Mzuri. So alipoketi katika lile lango yule kiwete, Petro na Yohana wakati wanapita pale wakamuona. Tunaelewa story yote jinsi walivyokuja wakamuombea akapona.
Lakini hebu tuangalie maneno baadhi. Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka. Hapa ni baada ya kuwa amepona. Watu wakamtambua. Wamemtambuaje? Walikuwa wanamuona kila siku kwenye mlango wa mzuri. Sasa hivi Petro na Yohana wameshamwombea, amepona. Watu wanamwangalia wakamtambua. Hata kama mtu alikuwa kiwete amesimama, hii ndio sura ya yule mtu, kwa sababu mtu anayeketi kwenye mlango kila leo watu wanamjua, wanamkariri. Kwa hiyo Biblia inasema wakamtambua ya kuwa ni yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango wa mzuri, penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yaliyompata. So mshangao au wakastajabia ndo maajabu. Mstari unaofuata, nenda mpaka mstari ule wa 12. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu wanaostaajabu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Kumbuka yanaitwa maajabu. Kumbuka Biblia inasema aliponywa kiwete aliyekuwa tumboni. Kwa haraka haraka ule si muujiza, lakini pale ulisababisha nini? Maajabu. So maajabu ni muujiza, ni muujiza tu unaoleta kustaajabu. Hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya mtu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Petro ana confirm kwamba watu wamestaajabu. Kila mtu yuko kwa namna, I don't know kama alikuwa na makabila, kwa kabila lake kila mtu amestaajabu pale. Kila mtu pale amepigwa mshangao. Lakini lengo la kustaajabu ni nini? Petro anajua watu wakishastaajabu wanatakiwa waende kwenye toba. Now, mstari 19. Watu wakiwa katika mshangao, Petro anajua no. Kama watu Mungu amewafanya washangae, lengo anataka wafanyeje? Watubu. Petro akamwambia, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako Bwana. If you are a man of God, listen to me.
Oh yes.
Unapokuwa Mungu amekutumia, nisikilize. Hello. Naposema man of God au woman of God, watu wanafikiri wahubiri tu. Wewe ni nani? Ukikataa kuwa woman of God, you are a woman of devil. Now, nina watumishi wa Mungu hapa.
Oh yes.
Now, nisikilize watumishi wa Mungu. Mungu anapokutumia kufanya muujiza ambao unaleta maajabu, Mungu anapokutumia kufanya muujiza ambao unaleta watu kustaajabu, usiishie kusema oh, I'm powerful. That's a big mistake tunafanya. Watu wakishastaajabu, huwa ni Mungu anakupa kengele kwamba now waambie toba. So Mungu haji kuwafanya washangae tu wapige jamaa, no. Ukiona hiyo ni kengele ya kwamba kuna hofu imeingia ndani mwao, sasa wanahitaji waambie juu ya Mungu. So maajabu yanakuja kuwafanya watu waanguke, wasujudu. Maandiko yanasema kitabu cha Korinto ya kwamba mkiwa mnasali, maandiko yanasema, au mkiwa mnaomba na siri za mtu zikafunuliwa kwa neno ya unabii. Mungu anapokuwa amefunua siri za watu, Biblia inasema yule mtu ataanguka miongoni mwa watu na atatubu dhambi zake. Unajua kuona watu leo hii tumepoteza talengo. Watu hawajui kwa nini wanatabiri. Mtu anatabiri ili ajulikane ni powerful. Sasa leo tumepoteza lengo la prophecy. Kila mtu anatamani kutabiri hapo. Anatabiri watu wamuone anajua. Anatabiri watu wajue kama ana nguvu. Anatabiri watu wajue na Mungu anaongea naye. Sio lengo. Lengo ni kwamba itakapotokea wale watu waanguke chini. Mojawapo ya kazi ya kutabiri ni kuleta toba. Kitendo cha watu kutabiri alafu waongoze watu kwenye toba ni kinyume na maandiko. Unapofunua vitu vya watu vilivyofichwa, ni lengo wafike mahali watubu, sio washangilie tu waishie pale. Na kama unapokea unabii unashangilia unaishia pale, sio lengo la unabii, na ndio maana hajatimia. Unajua ujue kama Mungu anajua hili, anajua na mambo yangu. Unajua ujue Mungu kama anajua hili, anajua jana nilikuwa wapi. Watu hawawazi hayo. Anawaza tu mtumishi wa Mungu ameona nina tiketi ya ndege ya kwenda sehemu fulani, anaishia pale. Unatakiwa uogope. Na angalia katika kitabu cha Korinto wa kwanza. Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na watu wote wanene kwa lugha, kisha akawa wameingia watu wajinga wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Imagine mnaingia ibadani mnanena kwa lugha mpaka mwisho. Karabala, mwingine shurururu, mwingine kitamba. Maandiko yanasema wataona mna wazimu, lakini mnatakiwa mfanyaje? Lakini wote mkiutubu. Neno kuhutubu ni kuongea neno dhahiri. Lakini wote mkihutubu, ambapo Biblia ya Kiingereza inasema prophecy. Lakini wote mkihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, akabainishwa na wote, ahukumiwa na wote. Siri za moyo wake huwa wazi, Na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kwa kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka. So huyo mtu mpaka anaanguka anakiri na kutubu, Biblia inasema ni baada ya siri zake kwa imefanyaje? Zimefunuliwa. So mtu anapostaajabu, ha, imekuwaje hivi? Mtu anapostaajabu siri zake zikifunuliwa, mwisho wa siku kama Mungu amekupa kipawa cha unabii, wapeleke watu katika toba. Kama ufanye hivyo unafanya show. Na kuna unabii mwingi wa show. Angalia tu watu wanavyotabiri mtandaoni, angalia tu ni show. Yaani watu ni show. Hata wanavyotabiri unajua kabisa huyu ni kwa ajili ya show. Lakini lengo la nabii ni nini? Inasema siri za mtu zikifunuliwa, akastaajabu haya mambo, Mungu ananijua kiasi hiki. Biblia inasema ataanguka chini kwa toba. So kazi ya maajabu ni nini? Ni kuwafanya watu waogope, lakini mwisho wa siku wamtii Mungu na kufanyaje? Na kutubu. Umenielewa? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Sasa hii inakufundisha kwa ajili gani? Ni either unapokuwa Mungu ametenda jambo ukashangaa, jua kinachotakiwa kufuata, nyenyekea. Unapokuwa Mungu amekutumia watu wakashangaa, wewe uliyetumiwa waongoze watu katika nini? Toba. Na kipengele cha mwisho, nataka nifundishe kipengele hiki kinasema miujiza ya kawaida na isiyo ya kawaida. Miujiza ya kawaida na isiyo kuwa ya kawaida. Naposema miujiza tayari kichwani kwako unajua kuna ishara na maajabu. Tayari ushaelewa. Nisikize nikufafanulie haraka haraka. Miujiza ya kawaida ikoje? Miujiza ya kawaida ni Mungu kukusaidia au Mungu kutenda jambo ambalo linalokuja kutatua jambo lako gumu. Muujiza wa kawaida ni Mungu kufanya jambo kwa uwezo wake linalokuja kutatua jambo lako gumu, lakini lililo katika hali ya ubinadamu. Muujiza wa kawaida ni upi? An ordinary miracle ni upi? Ni uwezo wa Mungu kufanya jambo au uwezo wa Mungu kufanya matendo makuu kukutatulia ugumu wa jambo ambalo liko kibinadamu. Is a miracle, but is ordinary miracle. Ni muujiza wa kawaida, just a normal miracle. Kwa mfano, unaumwa kichwa lakini ukawekewa mkono kichwa kikapoa, that's a miracle. Lakini kuna mwingine atameza dawa na atapona. Kwa nini unaitwa muujiza wa kawaida? Ni matendo makuu ya Mungu, yes, lakini ambaye ameyatenda katika jambo la kibinadamu. Una uvimbe, kwa mfano, mtu ana uvimbe kwenye kizazi, kwa kuombewa na mtumishi au yeye kuomba na kufunga, uvimbe ukayeyuka, it's a miracle. Lakini ufahamu kwamba kuna madaktari wanaweza kufanya operation wakatoa uvimbe. So unaitwa muujiza wa kawaida. Mfano mwingine, unahitaji kupata kazi na una mtu unayemjua kukusaidia, but unaomba from nowhere unakutana na mtu njiani usiyemjua. Wakati wa stori za kawaida mnajikuta mnaongelea mambo ya kazi, na unakuta huyo mtu anaweza kukuajiri au mjui, mmefahamiana dakika mbili, mmekutana naye pengine hata msibani, pengine kwenye usafiri, kama ni kwenye daladala au kwenye ndege, lakini katika mazungumzo tayari unapata kazi. It's a miracle kwa sababu hukutarajia, lakini ujue kuna mtu mwingine anapata kazi pia bila hata kuomba. So when you are praying for a miracle, just understand there are what we call ordinary miracles. Ni ya kawaida. Na miujiza ambayo ni ya kawaida kibinadamu inakuja kukusaidia wewe personally, haiwatetemeshi baadhi ya watu. Na tukitumia miujiza hii kuhubiri, pengine huenda tutapata ufanisi, kwa sababu kuna mwingine atamtumia dokta wake, kwa hiyo huwezi kumbabaisha. To you is a miracle. Sometimes your miracle cannot be a miracle to somebody. Ndio maana madaktari wengi shuhuda mlizonazo kwao sio shuhuda. Wanasayansi wengi shuhuda mlizonazo kwao sio shuhuda. Wasomi wengi shuhuda mlizonazo kwao sio shuhuda. Matajiri wengi shuhuda mlizonazo kwao sio shuhuda. Msiwalaumu. Huwezi kuwa umekosa ada ya mtoto, ikatokea kwamba ukamwomba Mungu ukasamehewa ada shule, ukamwambia tajiri na muujiza. So miujiza imegawanyika katika makundi. Kuna muujiza wa kawaida. Nini? Ni matendo makuu ya Mungu, yes. Ni Mungu amehusika, yes. Lakini iko katika level ya ubinadamu ambao kwa mwingine is not a miracle. Nimekuambia hivi, wewe huna ada ya shule ya kumlipia mwanao, Na unamuomba Mungu, unalia Mungu, sina chochote, sina kazi, kazi nimefukuzwa, sina chochote. Na usiache kuomba hata kama ni wa kawaida kwa wengine, lakini kwako sio kawaida. Na unaomba, baada ya kuomba unashangaa unaitwa kwa mwanao, kwa performance ya mwanao au kwa jinsi ulivyojieleza, basi haina jinsi, huu mwaka utapita, utalipa mwaka ujao. To you is a miracle. Na hata kama unahitaji muujiza kama huu, receive in the name of Jesus Christ. But usiuchukue muujiza kwenda kumhubiri tajiri. Unakuja nikimwambia huu muujiza naokoka. Tajiri, ada ya shule. Kwanza anaanza hata kumtukana Mungu, uwe makini. Ndio maana watu mmemtukanisha Mungu, muwe makini ni nani unamwambia muujiza wako. Sababu kwa mwingine is not a miracle. Na ndio maana baadhi ya shuhuda kanisani watu wapige makofi. Wao unakuja kuongea muujiza jinsi ambavyo umepata kazi kwa muujiza, wakati unayempa ushuhuda ni HR, wakati yeye ndiye anafanya ile miujiza. Naongea na watu hapa. Yaani HR mwenyewe anaweza kuperform miujiza kwa watu. So to you is a miracle, to him is not. So be careful unavyoshare miracles. I mean testimonies. Una share testimony na nani? Mtu ni mwajiri wa kampuni. Yeye ndiye anaajiri watu pale kwenye kampuni. Alafu anakuja kumwambia Mungu anatenda, lazima muamini wewe. Nina ushuhuda. Mimi nakwambia nimeokoka. Na Mungu yuko na mimi. Kila siku niamini wa HR wewe. Niambie basi muujiza wako. Si nimemuomba Mungu leo. Unajua sina kazi miaka 4, lakini Bwana amenitendea. Hata mimi nimetenda muujiza jana, nimewatendea watu. So unaweza kuona kama amekutukana, but sio muujiza kushare na yeye. Kaya bahasople india ba ila kasabahida. Lakini ndugu zangu wapendwa, ndio tuende kiwango kingine cha muujiza. Inaitwa extraordinary miracles. Nataka tuwe na muujiza yote. Muujiza wa kawaida unakusaidia wewe, lakini sio ushuhuda kwa mwingine. Be very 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 careful unavyoenda kumshuhudia mwanasayansi. Be very careful unavyomshuhudia doctor. Uwe makini sana unavyomshuhudia tajiri. Uwe makini unavyomshuhudia msomi. Miujiza ipo. Ngoja niwaambie, msiogope. Miujiza ipo. Unaweza kumuomba Mungu. It is possible. Kuna mtu aliwahi kuingia kwenye mtihani. Mtihani ukamshinda, na mtihani ulipomshinda hakujaza chochote. Na lile somo ni somo ambalo ni compulsory, lazima ufaulu. Akaenda kulia, Mungu ndo nimefeli. Majibu yakaja, amewekewa B na ajua ilitoka wapi. It is possible. Sasa usichukue ushuhuda ukaenda kumshuhudia yule ambaye anakuwa wa kwanza. Kwanza atakwambia umepewa, umekupa majibu yangu. So kuna muujiza mingine ni muujiza kwako. Sio naongea watu wanaelewa hapa. Lakini kuna muujiza mingine. Huko ameanza kuamka. Kuna miujiza mingine hata tajiri hawezi kataa, hata msomi hawezi kataa, daktari hawezi kataa. Ila ukimwambia anabaki anastaajabu, anapata maajabu. Ametenda maajabu, ametenda maajabu. Piga makofi kiwa umekaa hapo. Ametenda maajabu, sifu
jina lake.
Ametenda,
Ametenda maajabu,
ametenda Bwana,
ametenda maajabu.
Piga mikono. Oh,
ametenda maajabu,
sifuni
jina lake.
Ametenda Bwana,
ametenda maajabu,
maajabu,
ametenda maajabu,
maajabu,
ametenda maajabu, sifuni jina lake.
Maajabu, maajabu, Yesu, maajabu,
maajabu, Yesu,
Makofi. Watu wanapona,
maajabu,
Lazimisha muujiza wako kuwa muujiza kwangu. It's just an ordinary miracle. Wakati wameweza kuelewa ninachokisema hapo. Sasa problem ya sisi tunataka kila muujiza tulionao ni muujiza kwa wengine. Na wasiposisimka tunasema hamumwogopi Mungu. Yaani mimi nashuhudia watu wamekaa. Kwa mwingine ni kitu cha kawaida kabisa. Kitu ambacho unaita muujiza, mwingine anatumia hela. So unajua tu advance. Leo mimi nakuja kuombea kitu kinachoitwa miujiza isiyo ya kawaida. Uko tayari, uko tayari, uko tayari? Ambao ukiusema sehemu watu wakiona wanabaki ha! I say, hapo ndo utawaambia Yesu anaokoa, Yesu ni Bwana, Yesu anaweza. Somebody shout hallelujah. Na angalia kitabu cha Matendo ya Mitume 19. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Jesus. Karabasofiada. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita nini? Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, wagonjwa magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu akatoka. Which means the way magonjwa yalivyopona sio kibinadamu. Pepo walivyotoka sio kawaida. Imagine watu pepo zinatoka watu wakiwepo. Toka kwa Yesu, lakini pepo anatoka mtu hayupo. Watu wanasema hii imezidi nini? Hali ya kawaida. Nahitaji Mungu akutendee jambo ambalo mtu akikaa akilichambua kisomi, aliingia kilini, aliingia kilini, mwisho atakuuliza siri yako nini? Utamwambia Jehova ametenda. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Inua mikono.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda, ametenda, Bwana ametenda, ametenda maajabu, siwezi kueleza, ametenda, siwezi
Inua mikono miwili juu hivi. Siwezi kueleza.